Tenzi za kumsifu Mungu zilisheheni kanisani siku hii ya mitende. Waumini walijumuika pamoja ili kusherekea siku hii muhimu katika kalenda ya Kikristo. Ziara yetu ilitufikisha hadi kanisa la Anglikana la Mtakatifu Yakobo lililoko Mshomoroni ili tuweze kuangalia jinsi mambo yalivyo na siku hii ya mitende inavyosherehekewa. Naam, siku ya mitende inakumbukwa kwamba Yesu Kristo aliingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda huku wengi wakimshangilia. Vilevile matawi ya mitende zikibebwa mikononi wakiwa wanamshangilia. Baada ya ibada hiyo kukamilika, tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na waumini. Wengi tuliozungumza nao walikuwa na mambo miseto kuihusu Kenya yetu. Mambo waliozungumzia sana ni masuala ya uchaguzi, wakiomba kuwe na amani na kuomba bei za bidhaa kuweza kupunguzwa.
Kama watumishi wa Mungu tuendelea kuomba ili amani ikapate kutulia na kupatikana katika nchi yetu ya Kenya, haswa sana wakati huu tunapoelekea uchaguzi. Tungependezwa at least tukuwe na amani.
Mchungaji Wesonga aliwarai wafanyabiashara kutopandisha vitu kiholela holela kwa manufaa ya wao wenyewe.
Naye serikali isikaachilie wafanyakazi, wafanyabiashara wakachukua advantage ya mambo kama hiyo na kupandisha vitu kiholela holela.
Si mchungaji Wesonga pekee alikuwa na hilo, hata muumini huyu alikuwa na lake.
Mimi naitwa Akim. Mimi ni muumini wa hili kanisa. Ningependa pengine sitaongea sana, lakini mambo ya siasa kusema kweli vile inaendelea saa hizi ni mambo hayafurahishi.
Wacha tumsikie Bwana Akim alikuwa na lipi la kutuambia, kwa nini hafurahishwi na masuala ya siasa hapa nchini.
Unakuta mrengo huu inaongea kuhusu mrengo huu, yani ni makasiriko kuhusu huku na upande huu, ambapo kusema kweli huoni faida ya kwa nini uongee wewe kuhusu mwingine ikiwa wewe mwenyewe uko na sera zako. Badala ya kuweka nguvu sera zako unaongea kuhusu yule mwingine vile atafanya. Sasa unakuta sasa.
Tukiachana na siasa yasiyowafurahisha Wakenya, tulipatana na mchungaji mmoja ambaye pia ni mwalimu. Aliwarai Wakenya kujitosa katika masuala ya zaraa, ndio posa kero la uhaba wa vyakula nchini kuzikwa katika kaburi la sahau.
Tukitaka kumaliza habari ya kuteseka na njaa, watu wazingatie kilimo.
Ikiwa ni siku ya mitende katika kalenda ya Kikristo, waumini kote nchini wameungana pamoja ili kuweza kusherekea siku hii, lakini lao kwa serikali ni kwamba wapunguze bei ya bidhaa na hata wakati wa uchaguzi kuwe na amani. David Pastaward, Boss TV, Mombasa.
Captain Benson Mbaruku, na zaidi ya yote Yesu Kristo na Mwokozi. Hivyo mimi ni mwalimu wa Sunday School katika St. James SK Mishomoroni na nafundisha